Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali taarifa zilizosambaa mitandaoni na kwenye baadhi ya magazeti humo nchini kwamba anawapendelea kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kupeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu wa 2027.
For the avoidance of doubt, we shall have one single presidential candidate. Nimeona Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana. Oh, Riggy G asimami, ati sijui atawachia wengine, ati apewe share ya serikali. Nani nakwambia? Riggy G is a front runner in this race, my friend.
Kwa mujibu wa taarifa hizo, Kalonzo alipendekezwa kuwania wadhifa wa urais huku gavana Natembeya akipendekezwa kuwa mgombea mwenza. Viongozi wengine akiwemo Fred Matiang'i alipendekezwa kuwa mkuu wa mawaziri, mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa akipendekezwa kuwa spika wa bunge la kitaifa, huku Martha Karua wa PLP akipendekezwa kuwa spika wa bunge la seneti na hatimaye Rigathi Gachagua kupewa asilimia 50 ya serikali. Kiongozi huyo wa DCP amedaini miongoni mwa viongozi wa upinzani wanaomezea kiti cha urais. Amewataka wafuasi wa upinzani kupuuzilia mbali taarifa hizo. Rais William Ruto wakati wa ziara ya maendeleo eneo la magharibi mwa taifa wiki iliyopita alidai kuwa atawabwaga wapinzani hao katika uchaguzi mkuu wa 2027.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea.
William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya.
Kiongozi wa taifa amekuwa akiwashambulia viongozi hao wa upinzani kwa madai ya ukosefu wa sera na mpango wa kuongoza Wakenya.
One term, Kasongo nini, hiyo hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana.
Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima.
Gachagua ameapa kuwa watashirikiana kama viongozi wa upinzani na kumteua mgombea mmoja kumenyana na Rais Ruto katika uchaguzi wa 2027. Alifichua kuwa huenda shughuli ya uteuzi ikafanyika mwishoni mwa mwaka ujao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.